Binadamu wa kwanza niko mie kwenye prosesi zangu za vitu vyangu vya masiala masiala.
Ndio.
Maana mimi lile jambo lilikuwa upande wangu wa masiala yangu mimi mwenyewe.
Ndio.
Kumbe yale masiala nilikuwa nayafanya ndo masiala nataka yani jambo ambalo limeenda kuwa ukweli sasa. Alafu liko serious.
Yeah.
Wewe ushaona kiongozi mkubwa kabisa anakuposti kwenye mitandao ya kijamii.
Hiyo noma hiyo. Hiyo noma. Wamekuposti sana.
Mheshimiwa mkubwa kabisa Msigwa.
Yeah. Msigwa, Gerson Msigwa.
Raia yule duniani naye anajulikana kabla ya mie.
Yeah. Kabisa.
Yule bwana wazungu wanamjua, Wachina wanamjua yule bwana, sijui nani wanamjua, lakini akasema huyu kwanza naanza na huyu mwanangu Anko Shabani.
Sahihi. Kabisa. Yeah.
Saa 7:30 nahisi yule bwana akanipeleka hewani. Sema ile nashukuru ile siku naishika simu, simu imezima, niliumia sana ile siku.
Yeah.
Kasema huyu blaza yani namkosa kosaje afu simu inazima chaji.
Ndio, na alikuwa kukupigia hiyo.
Alafu ubaya uliokuwepo sasa nyumbani umeme hamna.
Eh. Ah.
Nikasema sio mbaya. Huyu bado ninayo. Si yupo kwenye simu, nitakutana naye kwenye simu.
Yeah.
Siku ya pili yake, siku ya tatu namuona huyu mwanangu anaikunguta Anko Shabani kona yes.
Ndio.
Mheshimiwa yule. Msemaji wa serikali yule.
Yeah.
Sasa ukiona unafikia hali ile mpaka wakubwa kama vile, umependwa kweli.
Kabisa.
Na ulilolifanya hujalifanya baya.
Yeah, kabisa. Ni kucheza tu.
Namshukuru sana.
Ni kucheza tu.
Alafu sijatumia nguvu nyingi, taratibu tu.
Eh.
Yaani nagusa tu.
Eh.
Vile vile raia wameipenda.
Kwa hiyo kabisa.
Utumii nguvu nyingi. Sababu kuna jambo lingine unatumia nguvu sana.
Yeah.
Wala utumii nguvu.
Kabisa.
Taratibu yani ile mwendo ule umetoka alafu.
Eh. Kwa design ulivyocheza na watu wamekukubali sana Anko Shabani.
Yeah.
Tukimweka Anko Shabani tukamweka na Chino Kidi, nani anakuwa mkali?
Yaani hivyo vitu kwa sababu kila mtu anaenda upande wake.
Yeah. Yeah.
Unaweza kumweka huyo jamaa, kaniweka na mie, kwa kuta kila mtu anapenda kitu chake.
Yeah. Yeah.
Kuna mwingine unajua anaruka sana singeli.
Yeah.
Alafu kuna mwingine anaruka bolingo.
Ndio.
Umeona? Yaani ile taratibu tena anatumia hisia nyingi sana kwa lile jambo ambalo uliona pale, kile anachokisikiliza pale, kuliko ukimwekea bwana hiyo hiyo twende, hawezi kukuelewa.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ndio tuko hivyo.
Sahihi. Yeah.
Kuna wengine wao wanapenda hivi, kuna wengine wanapenda hivi.
Ndio.
Ila tu kuna jamaa mmoja nimesikia anaitwa Ankosele Selemani.
Ndio. Eh, katikisha pia huyo huyo.
Huyu bwana naye Selemani. Sasa huyu Selemani, huyu Selemani sio katokisha.
Eh.
Huyu Selemani kuna jamaa mmoja kuna
Pia nilimuona wakatikisha pia alia.
yule alimchukua kwa sababu tunajua tabia hata waandishi wa habari huwa hawachezi vibaya.
Yeah. Ndio.
Si unaona hapo ulivyokuja?
Yeah.
Wale mabwana wamesemaje? Bwana ungetuambia kama kuna ndugu zetu ili tusogee pembeni na wao wafanye jambo lao.
Yeah. Eh, sahihi sahihi.
Ina maana hata wale ndio wako hivyo.
Yeah, kweli.
Ni watu wa kupendana sana. Yaani wale ni watu wa kupendana sana.
Sahihi sahihi. Wapo katika kitu kimoja.
Ila mimi nasema kabisa kama anatokea raia wote, ina maana haya kama mapambano ya ngumi, akasema bwana natengeneza sehemu yangu, natengeneza jambo langu, nataka nimkutanisha Anko Shabani na Selemani.
Yeah. Na kwa Selemani.
Yule nitakuja kumkalisha kwa sababu kwanza situmii nguvu nyingi.
Ndio.
Yule nitamkalisha na yule sister wangu yule, unamkumbuka yule alipiga miruzi sana?
Eh, yeah.
Ehe. Nikisema tu oya mamangu mdogo yule.
Yule dada yako kabisa. Oh.
Yaani yule nikipiga tu wewe miruzi kidogo, basi ile pia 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 raia huko anamwagika.
Ndio.
Kwa sababu sinajua Anko Shabani ana jambo bovu.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo akitokea mtu oda kama bwana nataka kutengeneza siku pambano la Selemani na Anko Shabani.
Mani Shabani.
Bwana kiingilio, sababu mashabiki zangu mpaka leo wananiambia bwana tafute basi hata huyo raia tupate hiyo sehemu tuje kula burudani. Naambia jamani, kila kitu hakihitaji nguvu sana.
Ndio. Yeah.
Mimi muda wote niko kwenye media, nitaongea na watu, na hivi ninavyoongea watu wananisikiliza, watasema ngoja tumtafute Anko Shabani, tumtafute na Selemani, tuwapambanishe hawa siku moja.
Ndio. Wanasikiliza ya. Na Uncle Selemani. Yeah. Ndio. Na atakaa vibaya mno, atajaa.
Na nina hakika watakuja, na nina hakika watakuja mashabiki. Watajaa sana. Hebu leo tukamwangalie live Anko Shabani, huyu kweli ndio yeye. Haya mambo anayofanya kweli anayafanya yeye.
Ndio. Watu waamini kabisa.
Sitotumia nguvu sana, mwendo wangu ule ule mdogo mdogo, ila na hakika tumkalisha yule ndio atakuwa mtu wa kwanza.
Ndio. Yeah. Okay. Na kwa nini Anko Shabani? Yaani hii anko ilikuwaje?
Hii Anko Shabani wale watu wa upande wa pili.
Ndio.
Sababu pale kulikuwa kikeni na kiumeni.
Eh, wewe ulikuwa upande wa kikeni, okay?
Mimi nilikuwa upande wa kikeni. Hawa waliotoa Anko Shabani hawa ni watu wa kiumeni.
Eh. Ndio.
Baada ya kuona lile jambo, bwana Anko Shabani hatari sana. Anko Shabani umeharibu, yani show yenyewe yote umeiua yeye.
Ah, okay.
Yani show yote umevuruga yani. Kwa hiyo yani Anko Shabani yani hakuna kabisa alotegemea kama utatokea raia kama wewe.
Ndio. Watu wa kwanza kama koko na harusi. Ndio.
Umetisha sana. Kwa hiyo ndio ikawa iko vile. Kwa hiyo Anko Shabani, Anko Shabani, yani mle kumbi nzima Anko Shabani. Na mimi kwa sababu ndio nilizima.
Ndio kama utumie. Yeah.
Nikaona Anko Shabani ndio habari ya mjini. Tumnyoshe huyo Anko Shabani.
Yeah. Na ukaruka na huyo Anko Shabani.
Huyo huyo Anko Shabani.
Umetisha sana.
Asante sana.
Vipi mama watoto, labda katika mipango ambayo anaona mume wangu ana trendi, labda kuna mipango yote ambayo anaona sasa mume wangu sasa hivi una trendi, unabidi kuna namna fulani tutengeneze mazingira ambayo sisi tuweze kupata pesa zaidi.
Yule kwa sababu ana shughuli zake mwenyewe.
Ndio.
Ana shughuli zake mwenyewe anazifanya za kujitafutia mazingira yake ya kimaisha. Na mimi ndo kama hivi unavyoniona nipo hapa nahangaika na process zangu zingine.
Ndio.
Ila tunachoomba Mwenyezi Mungu ni mkubwa, na hakika 95% huko tunakoendelea inawezekana nafasi ikawepo na sisi tukapata sehemu ya kuishi.
Yeah. Yeah.
Au sio bwana? Mimi bwana naishi kwenye nyumba za kupanga.
Ndio.
Na kawaida ya nyumba ya kupanga unaweza ukawa unakaa kweli na mama mwenye nyumba vizuri, unaishi nao vizuri, lakini mama mwenye nyumba ni mama mwenye nyumba.
Yeah. Yeah.
Hakuna anaosema bosi mwenye hela. Siku zote mazungumzo mengi unasikia baba mwenye nyumba.
Yeah. Yes.
Ukiwa unaishi sehemu yako vizuri, unaishi na familia yako vizuri, basi haya mazingira mengine yanaenda vizuri. Ila mimi sehemu ya kuishi sina. Na ila nina hakika kwa sababu sasa niko humu, watu wengi wananiona na wakubwa wapo, mimi na hakika nitaishi vizuri.
Yeah.
Na wapo watoniinua bila hata kufanya jambo lingine lolote.
Kabisa. Okay. Yeah.
Kasikia tu bwana Anko Shabani njoo. Wapi unaishi? Naishi sehemu fulani. Fanya mpango, nitafute mtu kumwambia kutafutia kibanda cha milioni 2, milioni 3 ili upate sehemu ya kuishi.
Ndio.
Watu wapo, binadamu wapo.
Yeah, kweli.
Na siku zote vitu vizuri huwa watu wanaofanya vizuri ndio watu wanampenda. Kwa sababu mimi sina jambo baya.
Yeah, sahihi. Hauna jambo baya kabisa.
Sikuwahi kumtukana mtu, sikuwahi kufanya hivi.
Ndio.
Nashukuru kila anaokuja naongea nao vizuri, wananipenda, wakitoka natoka na furaha.
Yeah. Ndio.
Na hakika hapo wewe unaongea nao lakini ndio wote unafurahi.
Ndio.
Na hata sielewi kinachokuchekesha nini.
Kabisa. Ndio, yani nikikumbuka tu ile video Uncle Shabani alivyokuwa anaipiga, yani mwenyewe inabidi nabaki na enjoy.
Umeona bwana?
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Okay basi.
Nawapenda sana Watanzania.
Okay.
Nawapenda sana.
Sawa. Okay, Uncle Shabani, cha kumalizia tu kwamba waambie basi Watanzania kuhusiana na biashara yako waje kusapoti na mipango yako mingine waje kusapoti. Waambie Watanzania wanakutazama na kusikiliza.
Nawapenda sana Watanzania na nina hakika kabisa wanampenda Anko Shabani kwa sababu sasa hivi huwa nazipanda simu za aina mbalimbali, sio hapa tu kwangu Dar es Salaam, simu nje huko ninapigwa bana Anko Shabani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio kama vile nilivyosema, naanza kupata oda za biashara yangu ya kuku.
Ndio.
Ukihitaji kuku waliokuwa wako vizuri wapatikana Buguruni sokoni kwa Anko Shabani hapa. Ukija kuulizia Anko Shabani, unatengenezewa kuku safi, unawapata kuku waliokuwa wasafi hapa, vyakula vyao, matunda yao yako vizuri. Mama ntilie hapa wote viwango tupu.
Ndio.
Ukija hapa unapata chakula cha mama ntilie mwenyewe, yani maji muda wote. Unajua kwa unakula chakula kizuri, maji unagonga sana.
Yeah. Sana sana.
Kwa hiyo hapa tupo hivyo. Wapo watengeneza juisi, kuna mama watengeneza juisi hapa wako safi kabisa.
Yeah.
Kuna mama mmoja anaitwa Mama Mudi, mtaalamu wa kutengeneza juisi, huyo hatari sana.
Ndio.
Tengeneza juisi safi kabisa. Kuna mtu mmoja anaitwa Bibi Shomvi. Ah, huyo Bibi Shomvi huyo hatari sana, mtaalamu.
Mshomzi. Anafanyaje wewe?
Huyo Bibi Shomvi huyo mtaalamu wa kutengeneza ubwabwa. Ah, huyo ubwabwa hujaiva umekula.
Ndio.
Huyo hatari. Yaani hiyo sufuria ikimuona tu chakula kiko vizuri kabisa yani.
Ndio.
Huyo hatari sana huyo bi mkubwa.
Yeah. Noma.
Anatisha sana.
Okay.
Hatari sana huyo bibi.
Okay.
Kwa hiyo bwana, ukihitaji matunda, matunda, ndizi, matikiti, nazi, si vitu vyote hapa vinapatikana.
Yeah.
Kama vile unavyoona raia wengine pale wako kwenye burudani pale wanagonga draft.
Yeah.
Ni maana baada ya kazi ngumu sasa naona wapumzisha akili pale, waanze sasa kuhesabu nini tulichokifanya.
Yeah. Na relax. Yeah. Ah, kabisa.
Kwa hiyo bwana, wakaribie soko la Buguruni. Soko la Buguruni linapatikana kila aina ya bidhaa. Kuku hapa unapata wa viwango.
Zote. Ndio.
Hapa unapata jogoo. Si umeona ile jogoo nampelekea?
Nimeona vibaya mno.
Umeona ile jogoo? Lile jogoo bwana, jogoo ule mtikiti sio mchezo.
Kubwa. Eh.
Ule mtikiti baba tumehangaika nao kutoka nao, lakini kasema huu lazima upike.
Tafika.
Na kweli umefika.
Ndio.
Wamepokea mizigo safi kabisa.
Kabisa, na wamefurahi pia.
Kwa hiyo bwana, nawaambia karibuni sana. Kokote yani atahitaji kuku ni kutengeneza tu process za usafiri pale ulipo. Biashara ya kuku, kuku wake anawapata safi. Nimepata simu kutoka Zanzibar. Kuna binti kubwa wangu amenipigia simu anahitaji kuku, nimemwambia usiwe na shaka, nitengeneze tu ratiba ya usafiri unapatikanaje, nitatengeneza kuku, nitafika nayo eneo husika, kuku wako utawapata bila shida.
Ndio.
Kwa hiyo wawe watu wa kuwa na uhuru kabisa, kama bwana ukimpata Anko Shabani kila jambo limenyooka.
Yeah. Kabisa. Okay, shukrani sana Uncle Shabani, lakini kwa kumalizia tunabidi tuipige ile Shabani we Shabani.
Ile inaonekana imekuchanganya sana ile.
Ile noma ile.
Au sio?
Yeah, turuke nayo sasa.
Hamna noma.
We Shabani, we Shabani, Shabani, we Shabani.
Ile hatari sana ile mwanangu.
Alafu kuna muda uko unashika kichwa hivi.
Hata wewe cha kwako unaweza ukashika kwa sababu na hicho si kichwa.
Shabani, Shabani, we Shabani.
Wewe kipindi unashika huko mimi nashika hapa.
Shabani, we Shabani.
Umeona bwana?
Shabani. Poa, big up sana.
Hamna noma ndugu yangu.
Okay.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Okay.
Tunawapenda sana ndugu zetu.
Tunakupenda pia Uncle Shabani.
Kama hivi ilivyo Huwa tunafurahi sana.
Ndio.
Tunafurahi sana. Sisi Watanzania ni watu wa kupendana.
Sahihi.
Haya ndio maisha yetu.
Ndio.
Huwa tunapendana sana.
Yeah.
Na asilimia kubwa sehemu zingine vitu hivyo havipati.
Kweli kabisa.
Tanzania tu. Na ndio maana raia wengi unaona wanakimbilia sana Tanzania.
Yeah. Kabisa.
Hapa wewe unaamka muda wote.
Kabisa.
Muda wote unaamka.
Kweli.
Saa 8 umeamka, saa 7 umeamka.
Umeamka, unaamka.
Saa yani ile ukiamka umeamka yani.
Amani. Umeamka.
Yani safi kabisa. Kwa hiyo iko hivyo.
Ndio. Okay.
Asante.
Okay, shukran sana.
Hamna shida.
Shout out kwa wewe ambao unatufuatilia kupitia mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, X, TikTok. Tunatumia kama Tiki Bongo TV pamoja na Deo Massawe TV. Mimi naitwa Arafest, nyuma ya kamera naitwa Deo Massawe. Sina la ziada, huwa tunasema we out.